Hapa kama kuna mtu kama hajazimia hapa sijui. Na hiki kitu hiki.
Uzaifa!
Naam dada.
Hebu njoo kanunue sukari.
Sawa dada, nakuja.
Fanya haraka.
Ah, haina shida. Naam dada.
Naomba nenda kanichukulie sukari robo na majani.
Sukari robo?
Sukari na majani.
Umesema sukari robo na majani.
Na majani.
Na majani ya chai eh?
Eh, na majani ya chai. Nataka nipike chai haraka sana.
Sukari robo na majani ya chai. Sukari robo na majani ya chai.
Jamani.
Sukari robo majani ya chai.
Hii mbona shoti?
Sukari robo na majani ya chai. Na majani. Sukari na majani. Sukari na majani. Na majani ya chai. Sukari robo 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 na majani ya chai. Jamani, huyu dada ni mzuri. Hivi ameumbwa au ameshushwa? Yaani japo ningempa hata hai tu yani. Taweza kweli? Ngoja nijaribu. Hata hai tu. Hata hai. Jamani. Sasa mbona anisikii? Hata kugeuka ageuki. Dada, dada. Njoo basi. Dada. Sasa nisikie au? Dada. Njoo basi samahani. Hivi dada alinituma nini? Soksi. Suruali. Soksi. Suruali na soksi. Ostazi.
Naam.
Naomba suruali na soksi.
Suruali na soksi. Umesema unataka nini?
Nataka suruali na soksi.
Wewe, hili duka la vyakula, sio duka la suruali na soksi.
Duka la vyakula?
Eh. Ah, umesahau eh?
Nimesahau.
Hebu kamuulize vizuri.
Basi narudi.
Ah.
Narudi. Hivi yule. Dada.
Abe, unasemaje?
Ulisema vile nini na nini?
Jamani, wewe kichwa chako kinafanya kazi gani? Kile kutoa sukari robo na majani.
Sukari robo na majani. Sukari robo.
Sukari robo na majani.
Ah, dada.
Fanya haraka bwana.
Ah, sasa nimekumbuka.
Kwani unawaza nini bwana?
Sukari robo na majani.
Sukari robo shachoka jamani.
Majani. Sukari robo na majani. Sukari robo. Ostazi.
Ndio.
Ostazi.
Umekumbuka eh?
Nimekumbuka kumbe.
Ehe, kumbe ilikuwa nini?
Kumbe dada aliniagiza sukari robo na majani ya chai.
Ah, ndio suruali na soksi.
Eh. Ah.
Hapo sio wewe.
Mambo mengi.
Unachanganyikiwa wewe.
Mambo mengi.
Hivi hapo mwana.
Ah, ndo hivi eh? Sukari robo na majani ya chai.
Ah, hivyo hapo.
Haya. Dada, dada.
Eh, jamani kwani mpaka uniite? Ah.
Nimekumbuka nimpatie eh?
Eh, umepatia.
Kweli eh?
Eh, umepatia sana.
Ndio hivi dada?
Eh, ndio hivi hivi.
Kwa hiyo chai bado.
Chai bado kwani wewe? Jamani, kwani una matatizo gani wewe?
Ah, kumbe bado.
Nikishapika si nitakuita.
Ah, haya.
Ah, bwana eh.
Niko nje.
Au niende kwa mwanangu yule akaniandikie vitu vile nini. Vitakuwa sahihi. Kweli bwana, ngoja niende kwa mshikaji wangu kule akaniandikie vitu vile ili niende kwa yule demu, maana hapa nyumbani kila siku wanalalamika kuhusu sabuni zao. Hizi puchu hizi zitakuja kuniua. Unajua nini brother?
Ndio.
Mimi kuna demu nimempenda kinoma yani.
Ah?
Kubali kinoma yani.
Ndio.
Lakini si unajua mdogo wako mwenyewe na magani domo zege nini?
Na.
Si unajua zile.
Ndio.
Ila kama kuna uwezekano naomba uniandikie kuna vina vile, maana hata nikifika pale maana nikishusha achomoe yani.
Asichomoe. Ah, mbona hilo swala dogo sana chali yangu?
Ha?
Hilo ni swala dogo sana. Alafu isitoshe kwa sasa hivi yani masuala haya ya karatasi, sijui barua, hayo ni masuala ya kianalogi zaidi, yani kitambo hicho ni wazee wa analogi huko wa mababu zetu.
Sawa sawa sawa.
Sasa hivi vijana uwaga tunapenda sana kutumia udigitali mwingi yani. Alafu unajua hata simu pia zimerahisisha sana. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hakikisha utakapokuwa naye wewe uwe na earphone, kisha unipigie mimi hapa.
Au vipi?
Dole unanipigia yeye asijue kitu kinachoendelea. Ya, inamaanisha kwamba utafuta hata earphone.
Siri yani.
Endapo utakaponipigia mimi nitakupa mistari ile ile ya vina unayoitaka. Yaani nina hakika mwanangu hawezi kuchomoa kwa hiyo mistari.
Sasa kwa sababu ushaniambia hivi, hii ndo time zake, haina haja ya kusubiri.
Muda huu.
Ndo muda wake wa kupita time hizi hapa za jioni jioni.
Basi usicheleweshe mambo.
Au vipi? Au vipi? Kwa nini? Nitakucheki.
Haina noma.
Nikikucheki fanya mpango basi.
Ufanye hivyo, yaani wewe usiwaze.
Si unajua usinifelishe.
Haina shida.
Usinifelishe.
Poa poa. Halo. Ah, vipi? Kwa hiyo ndo namuona hapo hivyo anakuja. Ah, sawa sawa. Sasa hapo hapo sasa hebu kwanza msimamishe kwanza, yani uhakikishe kasimama kwanza, ndo hatua kubwa sana.
Dada. Dada. Dada, mambo?
Fresh.
Mzima?
Mzima sio.
Wewe naona kila siku napita pita hapa.
Mimi napita pita nakaa pale kwa nda zangu hivi kwa anti yangu.
Kwa anti yako. Samahani dadangu, naomba tufahamiane.
Mimi naitwa Jennifer.
Okay, mimi naitwa Udhaifa Hassan. Samahani dadangu, mimi nilikuwa na shida.
Bila samahani, haina shida.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie, haina shida.
Sasa mwambie hivi. Mwambie dada, we ni mrembo sana unajua, yani hakika kwamba unavutia, yani we ni mzuri. Halo. Halo. Halo?
Kaka niambie. Mbona uniambie?
Haina shida nakwambia, usijali.
Ah. Kumbe salio sina. Au atapiga tena.
Unajua nakusubiria wewe.
Haina shida, haina shida.
Hii wewe kaka vipi? Mbona uniambii? Niambie, unanichelewesha.
Haina shida dadangu, wala usijali. Kuna namna gani hapo?
Unazingua wewe. Mbona uongei?
Nakwambia sio muda mrefu, sio muda. Dakika mbili, dakika mbili. Sema nini dada? Nimesahau. Asante, asante.
Vipi bana?
Basi.
Ndio.
Niambie blaza.
Safi za tangu jana.
Tangu jana bwana mbaya.
Kwa nini?
Jana muda ule nakupigia.
Ndio.
Salio silikakata.
Ah, mimi mwenyewe nilijua tu vivyo hivyo kwamba itakuwa ni salio. Sababu mimi mwenyewe nikaona nikupigie. Lakini naja kukupigia matokeo yake naambiwa tu samahani mteja, salio la kupiga huna. Da, halo. Jinsi nikajua utarudi muda ule, nimesubiri subiri na wewe wapi? Ikawaje sasa?
Tuachane nayo.
Ndio.
Mimi nataka unipe, yani unipe njia nyingine.
Hapo umefika.
Au
Kuhusu manjia njia tu haya ya watoto. Usiwaze. Na sasa hivi Natakiwa nikupe plani ambayo itakuwa ni simple sana.
Njia gani hiyo blaza? Unaona kama nachelewa hivi yani kuijua.
Yaani hiyo ni simple sana.
Ha?
Eh. Sasa njia hii ni unatakiwa utafute tambo.
Moja. Simu kubwa.
Ya simu kubwa, smartphone wenyewe wanaita smart.
Eh.
Watoto wazuri wenyewe waga wanapoona smart lazima wapagawe. Sasa utakapopata tambo, kitu cha kufanya wewe inabidi unamfuata moja kwa moja. Kisha chukua tu mawasiliano yake. Yaani nina hakika akishaliona tu hilo tambo na akikuona kabisa kweli una tambo.
Achomoi.
Achomoi.
Ha?
Hawezi kuchomoa. Na kama nilivyokuambia akitoka hapo namfuata mimi mwenyewe sasa. Yaani kazi yote inakuwa imeisha. Issue ndogo sana, simple.
Blaza. Sasa kama issue ilikuwa nyepesi tu hivi yani. Yaani kumbe ukiwa na tambo tu demu umepata.
Tayari, tayari.
Yaani ingekuwa kama ningejua toka muda. Issue rahisi namna hii.
Ndio. Ndio.
Nisingekuwa napiga puchu wewe blaza.